Ufalme na makuhani wa Mungu wetu, naye ni baba yake, naye ni baba yake. Ametufanya ufalme na makuhani wa Mungu wetu. Yesu Kristo ametufanya kuwa ufalme, ametufanya ufalme na makuhani wa Mungu wetu, naye nami nimemweka Bwana mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu.
Wangu mtakatifu.
Yesu Kristo ametufanya kuwa ufalme, ametufanya ufalme na makuhani wa Mungu wetu. Yesu ni baba yake, utukufu na ukuu na yeye hata milele. Utukufu na ukuu, utukufu na ukuu na yeye hata milele. Utukufu na ukuu.
Sister wanafunzi ambao watasoma hapa RUCU. Kwa hiyo tunashukuru, ni jengo ambalo lina vyumba 23 self contained na tumelipata kutokana na msaada kutoka Baraza la Maaskofu wa Italia. Sisi tumetoa hela kidogo sana. Kwa hiyo nashukuru sana na Baba Askofu kwa kuja, kwa sababu yeye ndio aliyokuwa amesign hii project. Ndio kwa baraka zake ndio maana tukapata hiyo pesa kidogo kwa ajili ya kujenga nyumba nzuri kama hii. Basi lilianza tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2024 na tunalizindua leo tarehe 15 mwezi wa 4 2025 chini ya ikisimamiwa na Engineer Wilbert Gwivaha na mjenzi mkuu alikuwa Yeriko Rwimbo, na limejengwa kwa 100% force account. Na hiyo force account ilisimamiwa na kikosi kazi, kamati ya ujenzi. Mwenyekiti alikuwa akiwa Francis Mwilafi, naomba asogee hapo mbele. Makamu mwenyekiti Dr. Helima Mengele, karibu hapo mbele. Katibu alikuwa Mr. Oscar Waya, yuko Ujerumani. Afisa manunuzi alikuwa Upendo Vahaye, na mhasibu alikuwa Sister Benedicta Gavile, naomba hapo. Fundi umeme alikuwa Norbert Komba. Wamesimamia hii kazi vizuri sana na ndio maana imeenda kwa kasi kubwa. Tunaomba tuwapigie makofi kwa kazi walioifanya. Basi kwa namna pekee vile vile natambua uwepo wa mama wakuu tuliowaalika. Mama mkuu Teresina, mama mkuu St. Charles Borromeo, nyosha kidole tukupigie, karibu sana. Mama mkuu Consolata Sisters, mama mkuu au
Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani kwa nyumba hii na kwa wote ambao watakaa ndani.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 24 aya ya 28 hadi ya 32. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Wako e Bwana.
Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha Bwana. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani Na kutufunulia maandiko. Neno la Bwana.
Sifa kwako, e Kristo. Ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi zao katika maji mengi, hauziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mungu mwenye huruma atubariki sisi wenyewe na pia jengo hili liwe ni maskani ya utulivu, kukuza undugu kati ya wakazi na wengine, ili amani itawale, amani ya Kristo. E Mungu Mwenyezi, uwe na watumishi wako wanaoanza kuishi katika nyumba hii, wakipiga magoti na kuomba baraka yako. Wanapokaa humu wapate kimbilio kwako, wanapotoka humu wafurahie ukarimu wako, wanapoingia ndani yake wafurahie kikamilifu urafiki wako, hadi wayafikie kwa furaha makao walioandaliwa ndani ya nyumba yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana.
Tumshangilie Mungu. Tushangilie pia.
Soma maneno hayo. Soma.
Tunasoma maneno kwenye jiwe. Tusome maneno kwenye jiwe la msingi, limeandikwa kama ifuatavyo: Nyumba hii imebarikiwa na kuzinduliwa na Mhashamu Baba Askofu Tarcisius JM NGALALEKUMTWA, msimamizi wa kitume wa jimbo la Iringa, tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2025. Tushangilie. Sasa atatubariki.
Ingekuwa tuna kawaida jengo linapewa msimamizi mtakatifu. Sasa hili jengo baba mmemkabidhi nani alitunze?
Mtakatifu Tarcisius. Jamani, jina limeshapatikana eh? Piga makofi. Mapadri wote. Father Benedict.
Tuendelee kuimba wanakwaya sasa.
Maji, Bwana nami nitakase, uninyunyizie maji, Bwana nami
Haya yatukumbushe ubatizo wetu katika Kristo ambaye alitukomboa kwa kifo na ufufuko wake. Na hivi tumepita kwenye maeneo yote. Nadhani kwamba kile kilichofanyika, jengo lote hata kwa nje ni salama. Amani ya Kristo na itawale mioyoni mwenu. Neno la Kristo likae nasi kwa wingi, ili yoyote tuyafanyayo kwa neno ama kwa tendo, tuyafanye yote kwa jina la Bwana.
Tuitikie amina.
Jina la Bwana litukuzwe
sasa na hata milele.
Msaada wetu katika jina la Bwana
aliyeumba mbingu na dunia.
Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi na mwenye huruma, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Basi tunasema tu nzengo.
Asante. Tumshangilie Mungu jamani.
Tunamshukuru sana Baba Askofu kwa ibada ya kubariki nyumba. Basi wamama wakuu, mmeona vyumba hivyo vya kisasa vizuri, mwaleteni masista wenu kusoma hapa ili waweze kukua kwa kimo, akili na kiroho. Karibuni sana. Kanisa lipo hapo kubwa tu, tunalo la watu kama 800 1000. Kwa hiyo lipo karibu na kanisa kubwa. Kwa hiyo watapata malezi mazuri hapa. Karibuni sana RUCU. Kwa hiyo baada ya hapo, kabla kamati.